Iliyoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini. Alipomwona Yesu, alipiga kelele, akaanguka mbele yake, akasema kwa sauti kuu, "Nina nini nawe, Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Nakusihi usinitese." Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akavipinza jangwani, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza jina lake ni nani? Akasema, "Jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia." Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani. Wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale, akawapa ruhusa. Pepo wakamtoka mtu yule, wakaingia wale nguruwe, nalo kundi lile liliteremka gengeni kwa kasi, wakaingia ziwani, wakafa maji. Mstari wa 34. Wachungaji walipoona lililotokea, walikimbia wakaieneza habari mjini na mashambani.
Let us pray.
Hebu tuombe.
Dear Heavenly Father, Lord, tonight as we come before you, we pray, Lord, that your word will go out, and we know that it will. We pray, Lord, the Holy Spirit will move in this place. And we pray, Lord, that the Holy Spirit will draw many to salvation. We pray that the Word of God will be understood and that many will answer the call to salvation. We pray this in the name of our Savior, Jesus Christ. Amen.
Amen.
So this is how the Bible described this man.
Hivi ndivyo Biblia inatanguliza habari za mtu huyu.
He was possessed by many demons.
Mtu huyu alipagawa na mapepo wengi.
His name was Legion.
Jina lake ni Legioni.
So he may have been possessed by 6,000 demons.
Alikuwa amepagawa na mapepo zaidi ya 6,000.
The man had no home.
Mtu huyu hakuwa na makazi.
He lived with no clothes. He was naked.
Hakuvaa nguo, aliishi kuwa uchi.
He lived in a cemetery with the dead.
Aliishi makaburi kule.
And he lived under the control of demons.
Aliishi chini ya shinikizo la kimapepo.
This man had no hope, no purpose in life.
Mtu huyu hakuwa na matumaini wala hakuwa na kusudi maishani.
Then he encountered Jesus.
Alipokutana na Yesu,
The demon-possessed man recognized Jesus.
Mtu huyu ambaye alikuwa amepagawa na mapepo alimtambua Yesu.
Even demons recognize Jesus.
Hata mapepo inamtambua Yesu.
Yet many people in our world today
Kuna watu wengi katika ulimwengu huu wa leo
refuse to say Jesus is the Son of God.
wanakataa kumtambua Yesu kama mwana wa Mungu aishie.
But Jesus saw this man,
Lakini Mungu Yesu alipomwona mtu huyu
and he knew that this man had a great need.
na akajua mtu huyu anahitaji kubwa,
He knew that this man needed to be free of these demons.
Yesu alijua mtu huyu alitakana kufunguliwa kutoka kwa mapepo.
So Jesus cast all of the demons out of this man.
Yesu akakemea pepo wote kutoka ndani ya mtu huyu.
And the demons were gone.
Hao mapepo wakatoka.
And the man was now changed.
Mtu huyu akabadilika,
He was now clothed.
Akavikwa mavazi.
He was now in his right mind.
Sasa akawa na akili timamu.
He no longer lived in the cemetery with the dead,
Sasa hakuishi tena makaburini pale na mapepo,
but he lived at the feet of Jesus.
Akakaa miguuni pa Yesu,
And he now had a purpose in life
na sasa akawa na kusudi maishani,
to return back to his home
kurejea nyumbani kwake
and tell others about Jesus.
Na kuambia wengine kuhusu Yesu.
The message that the demoniac, they get to hear you.
Ujumbe ambaye hao mapepo walisikia,
The message that the demoniac shared
ule ujumbe ambaye mtu huyu alishiriki
when he returned home
aliporejea nyumbani
is the same message that I share with you tonight.
Ni ujumbe ambao nataka kueleza siku ya leo.
We are oppressed by sin.
Hallelujah, hallelujah. Sisi tumefungwa na dhambi.
We are oppressed by sin.
Sisi tumefungwa na dhambi.
Maybe it's sin of alcohol.
Labda ni dhambi ya kileo mapombe.
Maybe it's the sin of worldly pleasure or greed.
Labda ni dhambi ile ya anasa za dunia.
But all of us are possessed by sin.
Lakini sisi sote tumefungwa na dhambi fulani.
Romans 3:23
Warumi 3:23 inatuambia hivi, kila mmoja ametenda dhambi,
tells us everyone has sinned. We all fall short of God's glorious standard.
tumepungukiwa na utukufu wa Mungu.
So a minute ago I asked you if you could hear my voice
Je, nakuuliza kama sasa unanisikia, Uinue mkono wako.
to raise your hand. But now I can tell you this,
Sasa naweza kukuambia hivi,
that if you can hear the sound of my voice,
kama unaweza kusikia sauti yangu,
you have committed sin.
umetenda dhambi.
The Bible says anytime that we disobey God,
Biblia inatuambia kila wakati tunapokosa kumtii Mungu, hiyo ni dhambi.
that is sin. So maybe you have told a lie.
Labda umedanganya kwa njia moja,
Maybe you have taken something that doesn't belong to you.
labda umechukua kitu ambacho sio chako,
Or maybe it was a worldly pleasure sin.
labda wewe umefungwa na anasa za ulimwengu.
But everyone has sinned.
Kila mmoja wetu ametenda dhambi,
And because we have committed sin,
lakini kwa sababu tumetenda dhambi,
we have no hope.
hatuna matumaini,
And we are under the control of that sin.
nasi tunaelekezwa na dhambi ile.
And our sin separates us from God.
Dhambi ndizo zinazotutenganisha na Mungu,
Because God is a holy God.
kwa sababu Mungu ni mtakatifu
And He cannot be around sin.
na hawezi kuishi pamoja na dhambi,
And He cannot certainly let someone into heaven who has committed sin.
na Yesu Mungu hawezi kumruhusu mtu yeyote ambaye ametenda dhambi kule mbinguni.
Just like the demon-possessed man was living with the dead,
Kama vile jinsi mtu huyu ambaye alikuwa amepagawa na mapepo alipokuwa akiishi pale makaburini,
we are living with the dead.
sisi tunakaa pamoja na dhambi.
Romans 6:23 says,
Warumi 6:23 inatuambia
the wages of sin is death.
mshahara wa dhambi ni mauti.
It's not talking about our body dying.
Haiongelei kuhusu kifo cha mwili wetu tunapokufa.
It's talking about the spiritual death.
Maandiko yanazungumzia kuhusu kifo cha kiroho.
See, we have a soul that will live on after our body dies.
Tuko na nafsi ambayo itaishi ambapo baada ya miili yetu kufa.
Our soul will either live on in heaven,
Nafsi yetu inaweza kukaa mbinguni,
a place of happiness and joy,
mahali pa furaha na shangwe,
surrounded by the presence and the love of God
mahali ambapo pamezungukwa na nguvu za Mungu
forever and ever.
milele na milele.
Or our soul will live on forever in hell,
Ama nafsi yetu itakaa milele kule kuzimu,
a place of fire and torment,
mahali pa moto na mateso,
a place of darkness and suffering,
mahali pa giza na mateso.
where the soul is punished for the sin that has been committed.
Nafsi itateswa kwa dhambi ile ambayo imetenda.
And if we have committed sin,
Na kama tumetenda dhambi,
that is our destination.
hiyo ndio mwelekeo wetu,
Separation from God forever.
kutenganishwa na Mungu milele.
But we need to encounter Jesus.
Tunahitaji kukutana na Yesu.
And John 3:16 tells us how we can encounter Jesus.
Yohana 3:16 inatueleza jinsi ambavyo tunaweza kukutana na Yesu.
For God so loved the world
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
that he gave his one and only Son,
akamtoa mwanawe wa pekee,
that if you will believe in him
ili kila amwaminie
and that you will not perish,
asiangamie,
but will have eternal life.
lakini awe na uzima wa milele.
See, that's how much God loves you.
Hiyo ndio jinsi ambavyo Mungu anatupenda.
Jesus came to this earth
Yesu akaja ulimwengu huu.
and he lived and he never committed sin.
Yesu aliishi ulimwengu huu pasipo kufanya dhambi.
But even though Jesus never committed sin,
Ijapokuwa Yesu hakutenda dhambi,
he died on the cross and paid the penalty for our sin.
alikufa msalabani na akalipa dhambi zetu.
The punishment we deserve in hell, Jesus took it upon himself.
Ile hukumu ambayo tulihitaji kuhukumiwa, Yesu alichukua msalabani.
3 days after Jesus died on that cross,
Siku 3 baada ya Yesu kufa akiwa pale msalabani,
the Bible tells us that he rose from the dead.
Maandiko yanatuambia kwamba alifufuka kutoka kwa wafu,
And that proves Jesus is the Son of God.
Na hii inaonyesha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
And it proves God will accept his death on the cross
Ilimpendeza Mungu akakubali kufa kifo cha Yesu msalabani.
As payment for the penalty of our sin.
Hiyo ni malipo kwa sababu ya dhambi zetu.
And the Bible says in that verse, if we will believe in Jesus,
Na maandiko yanasema kwamba ikiwa tutamwamini Yesu,
then we can have life forever.
Tutakuwa na uzima wa milele.
Romans 10:9 tells us how we can believe in Jesus.
Warumi 10:9 inatueleza jinsi tunaweza kumwamini Yesu.
If you confess with your mouth that Jesus is Lord
Ikiwa unaweza kukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana
and believe in your heart that God has raised him from the dead,
na ukaamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka kwa wafu,
you will be saved.
Utaokolewa.
So if you want to have life forever,
Kama unataka kuwa na uzima wa milele
and you want to avoid the destruction of hell and the punishment for sin in fire and torment,
kama unataka kuepuka moto na kifo kule kuzimu,
there are two things that you must do.
Kuna mambo mawili ambayo yakupasayo kufanya.
You must state from this day forward, Jesus is your Lord.
Lazima uamue kuanzia siku ya leo kuendelea kwamba Yesu ni Bwana,
That means Jesus is the boss of your life.
Kumaanisha kwamba Yesu ndiyo kimbilio lako.
When Jesus is your Lord, you will repent
Kama Yesu ni Bwana, lazima utatubu,
or you will change the direction of your life.
Utabadilisha mwelekeo wa maisha yako.
When Jesus is your Lord, you will turn away from your old life,
Kama Yesu ni Bwana wa maisha yako, lazima utaondoka kwa maisha ile ambayo unakuwa umekienda,
a life of sin, a life in this world.
Maisha ya dhambi, maisha ya ulimwengu huu,
And you will turn to Jesus in a new life,
na utamgeukia Yesu kwa maisha mapya,
putting your faith and trust in Jesus
ukaweke imani yako na tumaini lako kwa Yesu
as your Lord and Savior.
Kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
So you must say Jesus is your Lord.
Lazima ukubali kwamba Yesu ni Bwana wa maisha yako,
But at the same time, you must believe in Jesus in your heart.
Na wakati huo huo lazima umkubali Yesu katika moyoni mwako.
You must not just know about Jesus in your mind,
Hii si kujua tu kumuhusu Yesu kama maisha maishani mwako,
but you must put your faith and trust in Jesus
lazima uweke tumaini na imani yako kwa Yesu
and believe in your heart that Jesus paid the penalty for your sin.
Na uamini moyoni mwako kwamba Yesu alikulipia dhambi pale msalabani.
And if you ask Jesus to forgive your sin,
Na ukimwomba Yesu asamehe dhambi zako,
you believe Jesus will forgive your sin.
Unaamini kwamba Yesu atakusamehe dhambi zako,
And you believe Jesus rose from the dead.
Na ukiamini kwamba Yesu alifufuka kutoka kwa wafu,
And you believe Jesus is the living Son of God.
Na ukimwamini kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu aishie.
And if you will do those two things,
Kama utafanya mambo hayo mawili, Utakuwa na uzima wa milele.
you can have life forever. So now we're going to close.
Sasa tunakaribia kukamilisha,
And we're going to play on the keyboard for a few moments.
Tunapokuwa tukichezewa pale katika kinanda hicho.
And if you want to believe in Jesus
Kama ungependa kumwamini katika Yesu huyu
and ask Jesus to be your Lord and Savior
na kumuuliza kwamba Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
and commit your life to Jesus,
na upeane maisha yako kwa Yesu,
I'm going to ask you to come forward right here to where we're standing.
Na kuomba ukaje mahali hapo ambapo tumesimama.
We will wait until you get here.
Tutangoja hadi uje mahala hapa.
But do not let this opportunity pass you by.
Usiruhusu fursa hii ikakupotelee.
We're asking you to come forward now
Tunakuomba uje mahali hapo ungependa kuokoka,
to where we are at,
mahala hapo ambapo tumesimama,
and we will pray with you.
Tutaomba pamoja.